Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya wakati huu ambao tunakwenda kulisikia neno lako. Tunakusihi Bwana ukatusikizishe hili neno, na Mungu rehema ukatupe kulielewa nalo hili neno. Tusiwe watu ambao tutasikia lakini tusielewe. Tusiwe watu ambao tunaona lakini Bwana hatuoni. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu ambaye ametukusanya mahali hapa siku ya leo atakwenda kutujulisha yote katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunakwenda kulisikia leo ni chini ya kichwa kisemacho nguvu ya imani yako. Nguvu ya imani yako. Mara nyingi tumekuwa tukija mbele za Bwana tukihitaji kupokea, tukihitaji Mungu atuhudumie, tukihitaji Bwana atutendee, tukihitaji kumwona Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Lakini hatuna budi kujua ya kwamba hayo yanaweza kufanikiwa ikiwa kutakuwa na nguvu ya imani katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana ni muhimu sana tukaweza kusikiliza vizuri na kwa umakini juu ya neno hili ambalo Mungu analileta siku ya leo kwa makusudi ya kutufanya tuwe na nguvu ya imani katika maisha yetu ya kila siku, ili tuwe katika nafasi ya kupokea kutoka kwake katika jina la Yesu. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, Waebrania 11 mstari wa kwanza, tuweze kujua hapo maana ya imani ni nini. Maana ya imani ambayo tunajifunza habari zake mahali hapa siku ya leo, maana yake ni nini? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo hayako wala hayaonekani kwa macho, lakini kwa imani na kwa kumwamini Mungu, kwa kumwamini Kristo, tunayatarajia hayo kwamba yatakuwako, yanakuja, yatakuwa pamoja nasi, tutayapokea. Tunayaona mambo ambayo bado hayako, lakini kwa imani tunayaona kana kwamba tayari yako katika jina la Yesu. Hiyo ni imani. Ni imani. Ndio maana tutaweza kuona katika sura hiyo ya Waebrania 11 ambayo inaitwa ni sura ya imani, yako mambo kadha wa kadha hapo yaliyoandikwa ambayo yanaelezea hiyo maana ya imani na matendo ya watu ambayo yalihesabiwa ya kuwa ni imani. Mstari huo wa 7 hapo Waebrania 11 mstari wa 7 tutaweza kuona hapo jinsi ambavyo Nuhu alihesabiwa kwamba ni mtu wa imani. Waebrania 11 mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Nuhu alionywa na Mungu kwamba Mungu huyo atauharibu ulimwengu uliokuwa nyakati zile, kwamba Mungu ataangamiza kila chenye pumzi wakati ule wake Nuhu, kwa sababu ya maovu yaliyokuwa yamekithiri duniani. Mungu akamwonya Nuhu namna hiyo, na akamwambia Nuhu atengeneze safina, maana Mungu ataigarikisha dunia. Dunia itaweza kupatwa na gharika la maji ambayo yatakwenda kuua kila chenye uhai, kila chenye pumzi. Lakini Nuhu akaambiwa atengeneze safina mfano wa meli ambayo yeye na familia yake wataingia ndani kwa ajili ya kujiponya, pamoja na maelekezo mengine ambayo Mungu alimpa Nuhu ya wanyama wa kuingia pamoja nao katika safina. Biblia inasema kwamba kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Maonyo hayo kwa imani Nuhu aliamini. Alipoamini Nuhu akaanza kutengeneza meli kwenye nchi kavu. Watu waliomwona Nuhu hawakumuelewa. Hawakumuelewa kwamba anawezaje kutengeneza hii safina, hiyo merikebu kubwa, hiyo meli kubwa, mahala ambapo hakuna bahari, mahala ambapo hakuna ziwa, hakuna maji, anawezaje kufanya hivyo? Alipojaribu yeye naye kuwaeleza kile ambacho Mungu amemweleza kwamba Mungu ataigarikisha dunia, atakwenda kuiangamiza dunia yote kwa ajili ya uovu, watu walicheka. Watu walimwona Nuhu kwamba amechanganikiwa. Amechanganikiwa. Lakini Biblia inasema kwamba kwa jinsi ambavyo Nuhu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mcha Mungu, kwa hiyo alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa na imani yake Nuhu. Sio kwamba wakati huo neno la Mungu lilikuwa lihubiriwi, lilikuwa linahubiriwa sana. Lakini Nuhu ndiye ambaye alikuwa na imani yake kwa yale aliyokuwa anayasikia juu ya Mungu. Nuhu akayaamini. Imani yake Nuhu na kumcha kwake Mungu Nuhu akawa na uhusiano ulio mzuri na Mungu. Na Mungu pale alipokuwa amekusudia kuigarikisha dunia na kuangamiza wote wenye mwili, kwake Nuhu alimletea maonyo. Amen. Akaleta maonyo kwa Nuhu, akamwambia Nuhu, tengeneza safina utakayojiokoa wewe na familia yako. Akafanya hivyo. Na sasa hiyo inatajwa kwamba ni imani yake Nuhu. Imani yake Nuhu. Na wote wengine waliokuwako nyakati zake Nuhu hawakuwa na hiyo imani. Hawakuamini kama Nuhu alivyoamini. Hawakuwa wacha Mungu kama Nuhu alivyokuwa na mcha Mungu. Matokeo yake gharika lile lilikuja kama Mungu alivyokuwa amemuonya Nuhu. Ilionekana kwamba jambo hilo haliwezekani, jambo hilo haliwezi kutokea, lakini hatimaye gharika lilikuja. Nuhu akaponywa, yeye na watu wa nyumbani mwake, na watu wengine wote waliangamia. Nuhu aliponywa na imani yake. Amen. Tunaona hapo jinsi ambavyo Nuhu aliponywa kwa imani yake. Aliamini. Vivyo hivyo tunaweza kuona katika sura hiyo ya imani jinsi ambavyo Sara, mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mke wa Ibrahimu, aliweza kupata mimba katika uzee wake akiwa na miaka 90, mzee mkongwe. Kawaida ya wanawake imekoma kwake katika maisha yake, lakini kwa vile alivyomhesabu Mungu kwamba yeye ni mwaminifu, ahadi zake Mungu ni mwaminifu, kwa imani yake Sara akaweza kupata ujauzito akiwa ni mzee mkongwe wa miaka 90, na akamzaa mtoto Isaka, kwa sababu alimhesabu yeye aliyeahidi ya kuwa ni mwaminifu. Kwa imani yake Sara akapata mimba akazaa katika jina la Yesu. Waebrania 11 mstari wa 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni imani yake Sara. Imani yake Sara ambayo alimwahidi yeye aliyeahidi, ambaye alimwamini yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu, ijapokuwa wakati wake ulikuwa umepita. Biblia inasema hivyo. Alipokuwa amepita wakati wake. Sikiliza, Unajua, tunafahamu jinsi ambavyo kila jambo lina wakati wake. Amen. Kila jambo lina wakati wake na majira yake. Na wakati mwingine tunaona kwamba hili wakati wake umepita. Na kwa sababu wakati wake umepita, hakuna njia nyingine tena. Kama jinsi ambavyo Sara wakati wake wa kuzaa ulipita, alipokuwa bado msichana, alipokuwa bado ni mwanamke mtu mzima mwenye nguvu, umri wake bado akiwa katika wakati wa kuzaa, hakuzaa. Wakati wake umepita. Sikiliza, unaweza katika maisha yako ukaona kama wakati wako umepita, wakati wako umepita, wakati wako wa kuolewa umepita, wakati wako wa kupata kazi umepita. Angalia umri, ulimaliza masomo miaka mingi imepita, maliza chuo miaka mingi imepita, hujapata kazi yoyote ile. Ukaona kama wakati wako umepita wa kupata kazi. Nani tena atakupa kazi? Umekaa vyeti vyako miaka mingi, kuna kazi. Ukaona wakati wako kufanikiwa umepita. Ulikuwa kijana, ukawa mtu mzima, sasa umri umekwenda, umehangaika na maisha haya, umejaribu kufanya kila jambo, umejaribu biashara zimekwama, umejaribu kila namna imekwama, na sasa unaona wakati wako umepita. Sasa unaishi tu kwa sababu unaishi basi, lakini huna tumaini. Ule wakati prime time unaona kama imepita. Kwa nikwambie, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Ni imani yako tu. Imani yako inaweza ikakutoa hapo ikakupeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Amen. Bado liko tumaini, liko tumaini. Sara akamhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Hata wewe ziko ahadi nyingi za Bwana, mhesabu yeye mwenye kuahidi kwamba ni mwaminifu na kwamba atatenda kwako katika jina la Yesu. Sasa nguvu ya imani inasimama katika neno. Kuna uhusiano mkubwa sana nguvu ya imani na neno. Na tena kuna uhusiano wa mtu na neno la Mungu. Imani yako ina uhusiano mkubwa sana na neno la Mungu. Ndio maana kama huna nafasi ya kusikia neno la Mungu, hutoi muda wa kusikia neno la Mungu, ni vigumu sana imani yako ikawa kubwa, kama jinsi ambavyo tutaangalia. Imani yako inaweza kuwa ni haba sana. Unajua, ni kama ilivyo betri ya gari au hata betri hizi za pikipiki. Lazima nguvu ya betri hiyo inayotumika kuwasha injini ya gari au injini ya pikipiki au injini yoyote ile, lazima betri hiyo iwe ina moto juu ya kiwango fulani, ndipo inapoweza kuiwasha hiyo injini. Tuko pamoja? Wale wenye vyombo vya moto wananielewa ninachozungumza. Betri hiyo lazima iwe ina moto wa kufikia kiwango fulani na kwenda juu ya hapo, ndipo inapokuwa ina uwezo wa kuwasha hiyo injini. Ikiwa chini ya kiwango, utawasha gari, utasikia tu gari inapiga tu kelele, haiwaki, kwa sababu chaji iko chini. Na mtu anayeelewa atajua kwamba hii betri natakiwa niichukue iende ikachajiwe kwanza, iweze kujazwa moto, alafu niirudishe tena niiwashe chombo changu. Amen. Ndivyo ilivyo imani. Imani isipofikia kiwango fulani, imani hiyo haiwezi kufanya jambo lolote katika maisha yetu. Lazima hiyo imani iwe imefikia kiwango kinachohitajika au juu ya hapo, ili uweze kuona mambo yakifanyika. Maana kuna muunganiko wa imani yako na matendo yale ambayo Mungu anayafanya kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa Wakati mwingine mtu anaweza kusema, sasa mbona mimi Bwana nitendei, mbona mimi, oh, nafikiri hii gari ni bovu, yani kila nikiwasha hii gari, yani hii gari bovu kabisa. Kumbe ile gari sio bovu, tatizo ni betri. Ukiweka betri yenye moto ni mara moja na unaweza ukasafiri safari yoyote iliyo ndefu, maana gari ile ni zima kabisa, betri tu iko low. Ndivyo ilivyo imani. Watu tuliookolewa, watu wa Mungu, sisi tunaishi kwa imani. Amen. Na Biblia inasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Soma katika Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo lazima kuwa na imani, lazima kuwa na ule moto wa Mungu unaohitajika ili uweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Imani yako ikiwa chini, ni vigumu kumpendeza Mungu. Ni vigumu. Ni vigumu. Kwa sababu hiyo tunatakiwa wakati wote tujitahidi na kujua ya kwamba neno la Mungu ndiyo chanzo cha imani. Neno hili ndiyo chanzo cha imani. Kwa hiyo unapokuwa unakuja kanisani na ukawa unalisikia neno la Mungu, neno hili la Mungu ni kama charge. Imani yako inachajiwa. Imani yako inachajiwa, na kadiri unavyochaji ile imani, itakapofikia kwenye kiwango sasa cha kuweza kuwasha injini yako, utakapofikia kiwango ambacho imani ya ile imeshakuwa kubwa, utaanza kuona mambo yakienda, utaweza kuona maombi yako yanajibiwa, utaanza kuona yale ambayo ulikuwa huyaoni mwanzo sasa yakionekana dhahiri katika jina la Yesu. Kwa nini? Neno ni kila kitu. Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana, kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Sikiza vizuri. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno. Neno hakuwepo, hakuna chochote kilichofanyika mpaka neno akiwepo ndio kunafanyika kitu. Amen. Kwa hiyo lazima ujue kwamba imani yetu imejengwa juu ya neno la Mungu, sio juu ya kuwekewa mikono na watumishi, sio juu ya kuwekewa ya kutabiriwa na manabii. Msingi wetu upo katika neno. Pasipo hilo neno hakuna kilichofanyika. Palipo na hilo neno kuna mambo yanafanyika. Haleluya. Haya, twende tena Waebrania 11 mstari wa 3. Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 3. Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ulimwengu huu na vyote unavyoviona uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni kila kitu. Lina uwezo wa kuumba, lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kufungua, lina uwezo wa kuokoa, lina uwezo neno kufanya mambo ambayo hayako dhahiri na yakaonekana katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana sasa nguvu ya imani yako iko katika nini? Iko katika nini? Iko katika neno. Warumi 10:17. Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hatuna budi kusikia. Kusikia neno kuna chaji imani, na imani iliyochajiwa inafanya mambo katika maisha yetu. Amen. Ndio maana tunaweza kuona sasa katika Biblia watu ambao walitendewa miujiza mingi na miujiza mikubwa ni watu ambao walikutana na Yesu. Yesu ni neno. Yesu ni neno. Ile nguvu ambayo walikutana nayo iliyowasaidia na kufanya miujiza kwenye maisha yao ni wakati ule ambapo walisikia habari za Yesu. Waliposikia habari za Yesu wakamng'ang'ania huyo Yesu kwa gharama zote, wakafanya kila lililowezekana ili wakutane na Yesu. Imani zao ziliwatuma kwa Yesu. Imani ya mtu mmoja mmoja, kama jinsi ambavyo tutaangalia hapa, ni imani ambazo zilikuwa na nguvu juu ya Yesu, tofauti sana na jinsi tulivyo leo. Leo tunalo neno, na hili neno ndio Yesu mwenyewe, lakini watu wengi wanalibeza neno la Mungu. Watu wengi wanaamini katika vitu na watu. Wanaamini katika vitu na watu. Wakipewa vitu kwamba vitu vinaweza kuwasaidia, wanaamini. Wanaamini katika vitu. Wanaamini katika maji, wanaamini katika vitambaa, wanaamini katika vitu ambavyo wanaweza kuambia kwamba vitu hivi ni vitu vya upako. Wanaamini katika vitu. Imani yako lazima ijengwe juu ya msingi. Imani yako lazima ijengwe juu ya msingi ambao ni neno la Bwana. Imani yako isijengwe juu ya vitu. Imani yako isijengwe juu ya watu. Amen. Usijenge imani juu ya watu. Jenga imani yako juu ya msingi ambao ni neno la Mungu. Twende katika mifano ya watu ambao imani zao ziliwaponya na kuwaokoa na kuwatoa katika misiba mbalimbali kwa sababu ya imani zao. Na unapojifunza hivi, ujue wewe nao kwamba imani yako ndiyo itakayokuokoa. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Tumwangalie mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, fuatilia vizuri ujue tofauti ya watu hawa wa zamani, tofauti yao na sisi. Mstari wa 37 na kuendelea, 27 na kuendelea. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Hebu iangalie imani ya huyu mwanamke. Yesu yuko na watu wengine wengi, Biblia inasema kwamba yuko na makutano. Yuko na makutano, lakini aliposikia habari za Yesu, jinsi anavyomjua Yesu mtenda miujiza, jinsi anavyomfahamu Yesu alivyoponya watu wengine wengi, alivyofufua wafu, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, viwete wanatembea, jinsi alivyosikia habari za Yesu, pale pale imani yake akasema, mimi siendi kumweleza wala mimi siendi kuomba. Ninachojua ni kwamba nikiligusa vazi lake, magonjwa yote niliyo nayo leo yanaondoka yote katika jina la Yesu. Mwanamke yule akatoka huko tayari akiwa na mikakati yake, ana imani yake, anajua uponyaji wake leo ataupata kwa kugusa tu vazi la Yesu. Wala haendi kujieleza, wala haendi kutaka appointment, wala haendi kufanya lolote lile. Yeye anachotaka ni kuligusa tu vazi la Yesu na magonjwa yake yaondoke. Akapita katikati ya watu wengi. Sikiliza, Yesu wakati huo kuna watu wanamfuata wana magonjwa, wengine wanatafuta appointment ili waongee naye. Mimi yani Bwana nikipata nafasi ya kumweleza. Kwa hiyo wanamfuata wengi, wengine wanasubiri awaombee, wengine wanasubiri awaite, wengine wanasubiri si wapewe muda waeleze mambo yao, wengine si wanasubiri. Kila mmoja na imani yake, sawa? Kila mmoja kwa jinsi alivyokuwa anaamini. Yuko mtu mmoja hapa, yeye hahitaji appointment, yeye hahitaji lolote, wala hahitaji kujieleza. Anachotaka yeye ni kuligusa vazi lake tu. Kwa hiyo akapita katikati ya watu wengi, akapita katikati ya watu wengi mpaka alipofika pale kwa Yesu, akaligusa lile vazi. Biblia inasema kwamba chemichemi yake ikakauka pale pale. Yesu akajua ya kwamba yuko mtu amenigusa. Yuko mtu mmoja katikati yenu hapa ana imani sio kwa kawaida, huyo amenigusa. Na mimi ninajua aliponigusa nimeona nguvu zinapungua katika mwili wangu, amepokea uponyaji. Nani huyo aliyenigusa? Wanafunzi wake wakaanza kubabaika. Bwana, makutano yote haya watu wamesonga songa namna hii, unatafuta mtu wanaokugusa hapa bwana ni wengi. Yuko mmoja aliyenigusa. Ni kweli wanaonigusa ni wengi, lakini hawa wengine wananigusa bila mpango, wala hawana imani yoyote. Lakini yuko mtu mmoja mwenye imani hapa amenigusa na amepokea kitu. Mwanamke yule akajitokeza, akaeleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Sikiliza, utapokea na tunapokea kwa kadiri ya imani tulizo nazo. Neno ni hili hili, mahubiri ni haya haya, Yesu ni yule yule, mhubiri ni yule yule, lakini kila mmoja anapokea sawasawa na imani yake aliyo nayo juu ya Mungu wake katika jina la Yesu. Utapokea kwa imani yako leo. Utapokea leo kwa imani yako. Ipo nguvu katika imani ya mtu. Kwa hiyo mwanamke anaponywa hapa, anakuwa mzima, wengine wanashangaa, kwani aliombea Yesu? Kwani alishaombea? Eti au mimi sijasikia vizuri? Kwani ameombea wagonjwa hapa? Hajaombea, lakini yuko mtu mwenye imani. Yuko mtu mwenye imani. Come on. Binti, imani yako imekuponya. Mstari ule 34. Oh, ilikuwa ni wakati mzuri sana. Kwa hiyo wengine wakawa tu wanashangaa shangaa, hawajui hata kinachoendelea. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena, katika jina la Yesu. Kwa hiyo wengine wanaendelea kumfuata Yesu. Huyu dada kuwa na shughuli tena, ameshaambiwa aende zake. Yeye akarudi pale, wengine bado wanaendelea kufuata, haijulikani hata hiyo safari inaenda kuishia wapi. Uwe na imani yako. Uwe na imani yako. Uwe na imani yako leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Lakini sio yeye tu, wako na wengine wengi ambao walipokea namna hiyo kwa imani zao. Unamkumbuka kipofu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Bartimayo mwana wa Timayo, huyu alikuwa ni kipofu, haoni. Wewe mimi nikwambie, imani sio swala la kuona kwa macho. Imani sio swala la kwamba una hiki au una kile. Imani iko ndani ya mtu. Imani inakuwa ndani ya mtu. Kwa hiyo Bartimayo yuko mahali anaombaomba, ni kipofu, amekaa barabarani haoni, anaomba pale wapita njia anaomba. Akasikia makelele, akauliza nini hiyo? Akaambia ni Yesu. Yesu anakuja huko, anapita njia hii. Akasema leo hapa, yani kama kuona leo ndio naona. Anakuja huko, yani hapo wewe usitoke hapa, anapita barabara hii hii, utaona tu. Kwa hiyo makelele yanasogea, yanasogea, yanasogea. Alipojua kwamba sasa wamekaribia pale alipo, akaanza kupiga kelele. Anamwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu kama bwana unapiga kelele wapi? Sikiliza, imani inapiga kelele. Mtu aliyeamini huwezi kunyamazisha. Mtu ambaye ana imani ya wokovu huwezi kunyamazisha. Mtu huyo atapiga kelele jinsi ambavyo imani yake ameokoka, jinsi ambavyo imani yake ndani yake yuko Mungu, jinsi ambavyo imani yake ameamini, hakuna kinachoweza kumtoa kwenye imani aliyonayo. Kwa hiyo Bartimayo akawa anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Watu wakamwambia bwana, wewe unapiga kelele wapi? Yeye hakuwa anawaambia wale, anazungumza na Yesu mwana wa Daudi. Hao wengine wote hawajui. Wengine kama kawaida wanamfuata tu, wanamfuata tu, yaani hawajui kwamba Bartimayo inaenda kwa wapi. Alipofika pale Yesu akasimama, akasema kuna mtu, yuko mtu mmoja anasikia sauti hiyo, mwiteni. Kwa hiyo msafara mzima ukasimama pale. Ule mkutano wote, wengine wameshamfuata kilomita nyingi sana, wametoka naye huko, labda atawahurumia kwa sababu ametoka nao mbali. Lakini anafika hapa, anasikia mtu mmoja anapiga kelele, anasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Akasimama. Kuna mtu, mwiteni. Wakaanza. Lakini kwa sababu alikuwa anapiga kelele, wote wakajua kwamba bwana anayeitwa hapa ni yule aliyekuwa anapiga kelele. Wote tulikuwa tunasikia hapa, na watu walikuwa wanamkemea, wanamwambia unapiga kelele, nyamaza. Alipiga kelele Bartimayo, hakukata tamaa. Watu wakawa wanamnyamazisha, watu wakawa wanamwambia wewe, yani ufuati protocol, wewe nyamaza, huyu ni mheshimiwa bwana mkubwa. Akapiga kelele. Oh, imani inapiga kelele, imani inapiga kelele. Yesu akasema mwiteni bwana. Na wote wakajua anayeitwa hapa ni Bartimayo. Hakuna mwingine aliyejitokeza, maana hakutaja jina, alisema tu mwiteni. Wengine mbona hawakuja hapo? Walijua sio wao, kwa sababu wao hawakuwa na imani ile ambayo ilikuwa inaonekana kwa Bartimayo aliyekuwa anapiga kelele. Akasema mwiteni, akaitwa. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 46 mpaka mstari ule wa 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Sema na mkutano mkubwa. Na mkutano mkubwa. Yaani hapo watu walikuwa ni wengi. Mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, Amesikia ni nani? Amesikia kwamba ni nani? Wewe umekuwa ukisikia habari za Yesu Nazareti kila siku, unazichukulia poa, utabaki hivyo hivyo. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Ni nani hapa leo ambaye asingefurahia kusikia Yesu anakuambia mwiteni, unaitwa na Yesu? Wangapi wangefurahia hiyo nafasi ya kuitwa na Yesu? Kila mmoja hiyo nafasi angehitaji. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu, mkutano mkubwa, hawajaitwa. Hawajaitwa. Yaani wanamsindikiza namna hii ni kama wanampeleka Yesu kwa Bartimayo. Anafika kwa Bartimayo, anapiga kelele, piga kelele, anasema mwiteni huyo. Amewashinda wote. Nyinyi wengine wote mnanisindikiza tu, mashabiki. Lakini kama ni imani, Bartimayo anayo imani. Mwiteni. Wakamwita yule kipofu. Wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Si mlikuwa mnamkemea? Mlikuwa mnamkemea, mnasema anapiga kelele. Sasa hivi mnamwambia ajipe moyo. Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Kila mmoja alikuwa anatamani aulizwe lile swali. Kulikuwa na mkutano mkubwa na watu, sasa Yesu, yaani mimi kweli nimemfuata kuanzia Ubungo mpaka hapa, mbona hajaniuliza? Tunapita hapa tu, huyu ndio anamuuliza hapa. Yaani sisi tunatoka jasho kabisa, tunatoka huko tunaimba, tunaimba. Acha kumshabikia Yesu, uwe na imani yako kwa Yesu. Uwe na imani yako kwa Yesu wewe. Dakika moja tu ya kuwa na imani kwa Yesu inaweza kubadilisha maisha yako. Inaweza kubadilisha maisha yako. Bartimayo akaona hii ni nafasi ya kipekee ambayo huenda sitaipata tena. Yesu kupita hapa nilipo sasa, mimi sioni. Kwa hiyo nafanyaje? Hapa ni kupiga kelele mpaka huyo Yesu akasikia. Na ndivyo ilivyokuwa. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Watu wakasema, jamani, mbona mimi hajaniuliza? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, imani yako mwanamke, imani yako mwanamume. Sikiliza, usiwe shabiki wa Yesu, lakini hakikisha kwamba uko kwa Yesu ukiwa na imani yako isiyotikisika kabisa katika jina la Yesu. Tatizo ni kwamba watu tuko hapa kweli, tunakuja kila Jumapili, tunakuja kwenye ibada, lakini imani zetu, Yesu anataka kuona imani. Ni kweli unakuja hapa kanisani, lakini kama unakuja hapa kanisani huna imani, bado ni tatizo. Hatuna tofauti na wale makutano walikuwa wanamfuata Yesu, lakini walikuwa wanamfuata Yesu pasipo imani. Yesu anataka kuona imani yako leo. Yesu anataka kuona imani yako. Come on. Usiwe tu miongoni mwa makutano. Wajua kuna watu wako hapa wana matatizo, wengine wana muda mrefu, wana miaka. Oh, mgeni amekuja leo ameshuhudia. Huyu nilikuwa nimekaa naye hapa hapa hapa. Amepokea. Imani yake imemponya. Imani yake imemponya. Na wewe ukiwa na imani yako kwa Bwana leo, Bwana atakugusa. Bwana atakugusa katika jina la Yesu. Amen. Lazima tuwe na imani iliyothabiti, na tukiwa watu wa namna hiyo, bila shaka tutapokea. Bartimayo mara akapata kuona, akamfuata njiani. Haleluya, haleluya.
Tumwangalie tena na mwanamke huyu mwingine Mkananayo. Kama ni kukata tamaa, huyu mwanamke alitakiwa akate tamaa kabisa, asiendelee kumwomba Yesu. Maana majibu aliyokuwa anapewa, maneno aliyokuwa anaelezwa, lakini bado mwanamke huyu akawa na imani yake kwa Yesu. Yale maneno hayakumvunja moyo, kama jinsi ambavyo wako watu wengine ambao wanakuja kwa Yesu na kuna maneno ambayo yanawavunja moyo, hawaendelei. Tujifunze kwa mwanamke huyu Mkananayo. Amen. Mwanamke huyu Mkananayo ambaye Yesu yeye mwenyewe akasema hii ni imani kubwa. Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 28. Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 28. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Unaweza kuona staili ya kwanza ya watu ni kupaza sauti. Unajua, ukipaza sauti, sauti zingine zinazoleta ushawishi wa namna nyingine huzisikii. Akili yako yote, moyo wako wote, kila kitu chako kinakuwa kimefunikwa na ile sauti ambayo umeipaza wakati unaomba. Wako watu wengine hapo kaambia omba, Bwana Yesu, unaniona niko hapa, nimekuja toka asubuhi, Bwana nisaidie, nahitaji uniponye. Haiwi hivyo kwa mtu anayepaza sauti. Wewe, mtu ambaye anapaza sauti anaomba, oh Bwana nisaidie, Bwana niponye, Bwana shughulika shida yangu, oh Yesu, oh Yesu. Ana muda gani hivi? Utakuwa unaangalia nani yuko hapa nyuma? Mtu wa namna hiyo, mtu huyo ana imani iliyo kubwa, huyo anayo imani kubwa. Amen. Ndio ndivyo walivyokuwa wanafanya nyakati hizo, ili wasije wakavunjwa, wakakatishwa tamaa, au kawa na mambo mengine kuwavuta, au sio unafanya nini, au unamwangalia mwenzio. Wakati mwingine hapo sema omba, mtu anaanza kuangalia watu. Wewe utaendelea kuwasindikiza huko kwenye makutano, utashuhudia wenzako wanaitwa akina Bartimayo wanafunguliwa, utashuhudia mwingine huku amegusa pindo la vazi lake Yesu amepokea. Wewe unashangaa shangaa tu, unashangaa shangaa tu. Unatakiwa kuwa na imani kubwa. Mtu mwenye imani kubwa huwa hamuoni mtu aliye pembeni yake, hamuoni aliye kushoto wala hamuoni aliye kulia, hamuoni aliye mbele wala nyuma. Anaona ni yeye yuko na Yesu peke yake. Amen. Mwenye imani hawaoni watu wengine, ni yeye na Bwana, yeye na Bwana, anang'ang'ania Bwana namna hiyo. Hiyo ni imani kubwa. Mtu namna hii atapokea katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo tunamwona hapa mwanamke Mkananayo hapa, yuko hapa anaomba. Akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Yaani anaomba namna hiyo, hakuna majibu kwa Yesu, hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba. Yaani wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu wakisema, mwache aende zake. Piga piga kelele tu, sio ana matatizo gani, mwache aende zake. Sikiliza, unajua sisi bado ni wanadamu. Unaweza ukaja hapa ukaanza kuwashirikisha viongozi au watu wengine matatizo yako, ukadhani kwamba watu hao watakuwa msaada mkubwa, lakini wala wasishughulike na wewe, wala ningeomba kuonana na askofu. Kwani wewe ni mwenyeji? Sio rahisi kumwona askofu. Yaani endelee kukaa hivyo hivyo, labda mwezi ujao. Sasa wengine kwa sababu imani zao wameziweka kwa wanadamu, akiambiwa hivyo anavunjika moyo, haendelei tena kuja kanisani.
Hapa Yesu anashauriwa na wanafunzi wake asionane na huyu mwanamke Mkananayo, wakamwomba amwache aende zake. Lakini tuone kitu gani kiliendelea. Tuangalie kitu gani kiliendelea hapa baada ya wao walivyomwomba wakisema mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Unaona wanafunzi wa Yesu hao, anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Yesu anamjibu yule mwanamke sasa, maana yeye hakuwa Myahudi. Hakuwa Myahudi. Alikuwa ni Mkananayo, hakuwa Myahudi. Sasa Yesu anamwambia, mimi sikutumwa kwako wewe ambaye sio Myahudi, lakini nimetumwa kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia. Bado mwanamke anaye tu, anakuja anamsujudia. Akaja akamsujudia. Maandiko hapa anasema hivi. Kwa hiyo bado huyu mwanamke anayo imani ya kuendelea kuponywa, bado anaendelea kuja kwa Yesu namna hiyo, pamoja na vikwazo vyote anakuja tu. Akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Bwana fanya nini? Unisaidie. Kuna vikwazo hapo. Ameomba, amepaza sauti, akaambiwa unapiga kelele. Anaambiwa na wanafunzi wanamwambia Yesu, mwache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Yesu mwenyewe anamwambia, sikutumwa mimi ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bado ameng'ang'ania, anakuja anasujudia, anamsujudia Yesu. Anambia, Bwana unisaidie. Yesu bado anampa jibu lingine la kumkatisha tamaa. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule mama bado yupo. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Maana vikwazo vyote hivi, anapaza sauti, anapiga kelele, hakuna majibu. Wanafunzi wote wamwambia, Bwana mwache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Bado anasonga mbele namna hii, anasujudia, anambia Bwana unisaidie. Anambia mimi sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli. Mwanamke yuko tu. Yuko tu. Anaambiwa kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Mwanamke yuko tu, hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka katika meza za bwana zao. Yesu akasema, yes, mwanamke, imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Wako watu hapa imani zao ni ndogo sana. Unajua ukiona mahali kuna imani kubwa, maana yake kuna imani nini? Kuna imani iliyo ndogo pia. Huyu aliambiwa imani yako ni kubwa, maana yake ni kwamba ziko imani zingine ni ndogo. Akaambiwa imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Unaweza kuona imani kubwa inavyokuwa. Imani kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Imani yako ni kubwa. Oh, mwanamke, mwanaume, ukiwa na imani kubwa inakuwa kwako kama utakavyo katika jina lake Kristo Yesu. Amen. Amen. Ni maombi yangu leo kwamba imani yako itakuwa kubwa na iwe kwako leo kama utakavyo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba akapona binti yake tangu saa ile. Tangu saa ile akapona binti yake ambaye alikuwa anapagawa na mapepo. Imani yake huyu mama ilikuwa ni kubwa. Sikiliza, kama nilivyoeleza kwamba kwa mfano ule wa betri kwamba iko low, Haiwezi kuwasha injini. Ndivyo na imani inavyokuwa. Imani inaweza kuwa haba. Imani inaweza kuwa chache. Inaweza kuwa ndogo. Haiwezi kuleta matokeo unayohitaji. Imani kubwa inakuwa kwako kama utakavyo. Imani ndogo haiwezi kuwa hivyo kwako. Wanafunzi wa Yesu wakati mmoja Yesu akawaambia, mmekuwa na imani haba hivi, kwa nini mmekuwa waoga? Kwa nini mmekuwa waoga? Imani yenu ni haba. Na ilikuwaje? Walikuwa kwenye chombo wanasafiri. Walipokuwa katika chombo wanasafiri baharini, kukatokea msukosuko. Chombo kikawa kinasukwa sukwa huku na huko, maji yanaingia ndani. Yesu alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wakaanza kushikwa na hofu, wakamwendea Yesu, wakamwamsha, Bwana, tunaangamia. Yesu akaamka, akawashangaa, akasema, kwa nini mmekuwa waoga? Mmekuwa na imani haba namna hii? Akakemea ule msukosuko pale, bahari ikatulia kimya, ikawa shwari. Wakashangaa, hey, huyu ni mtu wa namna gani? Hata bahari inamtii. Hata bahari inamtii. Unajua ndugu zangu, iko hivi, tunapokuwa ni watu wenye imani kubwa na tunajua kwamba tuko na Yesu, Yesu ndani yetu na sisi ndani ya Kristo, kuna mambo ambayo hayatakiwi kutubabaisha. Amen. Uko na Yesu, uko ndani ya Kristo. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Kuna mambo ambayo hayatakiwi kukubabaisha. Hofu, hofu na kuogopa ogopa, si itakuwaje, wachawi. Hii ni kwa sababu ya imani haba, imani ndogo. Na kama tunavyosikia kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wale watu ambao hawapati nafasi, hawana bidii kulisikia neno la Bwana, hawana bidii ya maombi, hawana bidii, ni watu ambao wanashikwa na hofu na uoga haraka sana wakati wa shida. Tuliona wakati wa corona hapa, watu walikuwa hamji kanisani. Mimi nilikuwa naendelea kusimama hapa na hubiri, huku hamna watu. Kila Jumapili nilikuwepo hapa, hamkuwepo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa mlikuwa mnaogopa mimi nitaambukiza corona au? Maana mimi ndio mchungaji ninayesimama hapa na hubiri. Mimi ndio nilikuwa na corona. Nikihubiri hapa itawapata. Imani za watu zilikuwa ni ndogo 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 kupita maelezo. Wako wachache walikuwepo, sio wote. Wako watu nilikuwa nao hapa, tulikuwepo hapa kanisani. Wengi mliingia mitini kwa sababu ya hofu ya kifo. Tukienda kanisani tutapata corona. Yaani hapa ndio mahali pa kuja kuponywa corona, au ndio unaambukizwa corona kanisani? Which is which? Kanisani ni makimbilio.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.